Jamani, leo tumekuja na mgombea nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi.
Tutaongea baadaye.
Amekuwa mbunge wetu kwa kipindi kilichopita cha mwaka moja na nusu, lakini pia akaomba ridhaa ndani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na chama kikamteua yeye. Kwa hiyo tumemleta kwenu hapa Kanioga ili aje kuomba kula za Chama cha Mapinduzi, akiwemo na yeye. Aje aombe ikifika Oktoba 29 mkakipigie kura Chama cha Mapinduzi katika nafasi zake zote. Nafasi ya udiwani, mchague diwani anayetoka na chama chetu Musa Musa maarufu Chief Kanioga. Nafasi ya ubunge mkampigie kura Bahati Kenneth Ndingo, na nafasi ya urais mkampigie kura Daktari Samia Suluhu Hassan.
CCM oye! Kanioga safi! Safi! Sasa wazee wetu wa hapa Kanioga na vijana wenzetu na ndugu zetu wa hapa, kwanza niwashukuru kwa kutenga muda wenu angalau kuja kuitikia wito. Sisi tumekuja kwanza kuwaombeni. Tunatambua tarehe 29 kuna uchaguzi. Nchi yetu itakuwa na uchaguzi wa kumchagua rais, mbunge na diwani. Na sisi Chama cha Mapinduzi tukasema tupite, tunafahamu tunaweza tukawa na mkutano tu wa hadhara kule, kutokana na umbali msiweze kufika kwenye mkutano huu, lakini tukasema tufike kwenye maeneo yenu ili tuweze kuwaomba. Tarehe 29 tunaomba mumpatie kura nyingi sana Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile mimi Bahati Ndingo kama mbunge wa jimbo letu la Mbarali, lakini mnaye mtoto wenu wenyewe hapa kaka yetu Musa, naye chama kimemsimamisha kwa nafasi ya udiwani. Tukasema tuombe kura hizo tatu ili chama chetu kiendelee kuwa na chaini nzuri ya kuendeleza maendeleo. Habari ya maendeleo, nyinyi wana Kanioga ni mashahidi, na yako mambo ambayo mlituambia tulipofika hapa na yenyewe yamewekwa kwenye vipaumbele vya ilani ya uchaguzi yetu. Kwa hiyo tunaomba sana tarehe 29 mtupe kura ili na sisi tukaendeleze sasa mipango ya serikali juu ya Kanioga yenu, juu ya Mbarali yetu, juu ya Lugelele yetu. CCM oye! CCM oye! Hilo ndilo lilotuleta.